Yo bwana, mambo vipi, inakuwaje katika usiku wa miaka 20 ya ODM Republic Party? Niko na Ngenje Kitaa, KIDIS the Jembe. Unyama kaka, unyama ni mwingi.
Kama kawaida. Mungu anasaidia mzee, kama tumefika hapa basi Mungu ahimidiwe.
Safi sana. Mimi nataka uniambie ni kitu gani ambacho kimekufanya leo uache kazi zako zote kuja kujumuika katika usiku wa 20 miaka.
Hapa kwanza, kitu cha kwanza, mbali na miaka 20 ya ODM, kwanza kwa sababu ya mzee baba, ama vipi? Tumekuja hapa kwa sababu ya baba. Mimi sikupata nafasi ya kwenda kumzika. Kwa hivyo kwanza, kitu cha kwanza ni yeye, nimekuja kwa sababu yake. Alafu cha pili bado ni yeye yeye ODM, Azimio, ama vipi? Legacy yake aliyotuachia imenifanya nije hapa leo.
Safi sana. Tumeona kwamba kuna watu wengi ambao wako hapa na leo pia KIDIS ana perform, si ndio?
Na kama kawaida jembe.
Ngenje Kitaa.
Ngenje Kitaa lazima nikamue.
Sasa unakamua na ngapi leo hapo? Ukiondoka hapa budget inasema ngapi?
Bajeti yangu mimi?
Ya kuperform hapa.
Siwezi ambia mashabiki mshahara wangu. Lakini mshahara wa kawaida tu, poa tu, fresh.
Safi, unyama.
Ya KIDIS yani.
Safi, unyama ni mwingi sana. Jembe Festival first edition imekuwa ni unyama sana. Ya tumesema tuna Creativity Connect. Creativity Connect ilikuwa unyama ni mwingi sana. Jembe Festival, Jembe edition first edition imekuwa ni unyama sana. Mimi nataka uniambie ile experience ambayo kwa mara ya kwanza umeandaa tamasha kubwa na ukafanya kitu kingine noma sana. Kwa ile experience ya mara ya kwanza ni nini ambacho umejifunza?
Kitu ambacho nimejifunza kwanza kwa the Jembe Festival first edition ni kwamba lazima niandae mapema. Hii iliyopita sikupata sponsors, nilisaidiwa tu na mwenye venue. Lakini nimejifunza kwamba nianze mapema, arrangement lazima iwe ya uhakika, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, event sio mchezo. Next time itabidi nimejipanga na timu kubwa ya uhakika.
Kwa hivyo kile ambacho alikisema Susumila kwamba hii ile Jembe Festival first edition haikuwa umeipanga venye ilikuwa inatakikana, ni ukweli?
Nilipanga venye ilikuwa inatakikana, ila hakukutokea hao masponsor kwa sababu kila kitu ilikuwa ni pesa pale. Yeye analia kuhusu pesa, sio? Mimi nilikuwa silii kuhusu pesa, nilikuwa nalia kufanikisha jambo. Wasanii wote walikuwa wanalia kuhusu nini? Pesa. Mimi nilikuwa nalia kufanikisha nini? Ndio maana yeye ana maono tofauti na mimi. Si pesa mzee, tufanye letu.
Safi sana. Second edition wategemee nini mashabiki pamoja na wasanii ambao watajumuishwa katika hiyo event?
Second edition nafikiri wategemee makubwa zaidi kwa sababu nitajipanga kama nilivyosema earlier. Yaani kama kitu ya December, November itabidi nianzie Januari. Na second edition haitakuwa na kiingilio mahali, itakuwa kwa ground tu kama vile hivi hapa.
Safi sana. KIDIS amekuwa na ngoma nyingi ambazo zilikuwa zimeenda sana mjini, nyingine ni collaboration. Wategemee nini pale mashabiki wa DIZO RHOVAH TV kuanzia sasa hii?
Mashabiki wategemee tu, nikiachia jembe washare kama kawaida tu. Siwezi sema naachia lini, lakini nina vyombo viwili vinakuja, sisemi lini. Wakati wowote. Siku hizi mimi na surprise tu. Mimi na surprise. Siwaambie tu kesho kutwa tegeeni. Niliongea miaka 15 iliyopita, sasa hizi mimi na surprise tu.
Kabla ya Jembe Festival tuliona kwamba ulikuwa kule Bongo kule kwa ajili ya kuangalia biashara zingine. Mimi nataka utueleze right now pale kwenye kamera, wakati ulienda Bongo kule ulienda kushughulikia mziki au ni mambo ya kibiashara?
Mziki kwa biashara ni mziki, mziki ni biashara, biashara mziki zote, all in all zote ni business. Nimeingia Dar pale asubuhi, nikachukua ndege asubuhi nikaenda Mwanza, nikakaa Mwanza siku tatu, nikatembea kwanza, kuna kitu nilikuwa na collect, hii mambo ya museum, umeona? Nikatoka Mwanza kule nilienda mpaka Kisesa, wilaya ya Kisesa kule Mwanza. Kuna wilaya constituency inaitwa Kisesa, ambapo ndio kuna Sukuma Museum. The original, the tribe from nani Mwanza, Sukuma Museum yao iko Kisesa kule wilayani. Kwa hiyo nikarudi na bado ilikuwa ni music, biashara hiyo, kucollect hizo mambo ya wazee wa zamani, machifu, manini. Pia ni biashara kwa sababu nina dili nyingi sasa hivi mimi. Mimi nafundisha mpaka Kiswahili Amerika mwanangu. California, Florida.
Na unakula mpunga
Sasa nafundisha bure. Mimi nina kila Jumatano.
online ama unasafiri?
Hapa hapa tu na Zoom fresh kitu mimi nachukua hela yangu. Kiswahili, Kiingereza, Kiswahili. Yeah.
Kwa hivyo tuko na mwalimu hapa.
Oh, mimi mwalimu wa mambo kibao tu. Mambulula wanajua Mambulula.
Safi sana. So right now mashabiki wategemee nini kwa baada ya huu siku na baada ya kazi ambazo tayari usha release?
Uhai ndio kila kitu, naachia kazi. Jumapili na shoot video, wajue hilo. Na shoot video Jumapili, kesho kutwa na shoot video.
Ngoma na mtoto wa kike lini?
Ngoma inaitwa Mambulula.
Ngoma na mtoto wa kike lini?
Ngoma na mtoto wa kike.
Ngoma na?
Mtoto wa kike yoyote.
Oh, very soon. Bado natafuta mtoto ambaye anaweza enda hizi high notes zangu hizi. Sijapata Mombasa bado.
Dasa dasa.
Yuko busy. Nilimuongelesha yuko busy.
Kumaanisha hataki mambo ya biashara ya muziki.
Yuko kwa contract mpaka December. Oh, hii ni biashara mzee, serious. Si mambo ya asubuhi umeamka from nowhere unamuita mtu, hapana.
Na yule ambaye right now anataka kufanya collaboration na KIDIS apange mpunga hapo kiasi shilingi ngapi?
Mimi naitisha chai. Kwa hivyo chai inamaanisha sio hela nyingi, ni chai tu ya kusaidiana. Hakuna mtu anaweza kunilipa.
Safi sana mwanangu KIDIS the Jembe katika ule usiku wa 20 ya Raila Amolo Odinga. Unyama ni mwingi sana mwanangu, nyuma ya kamera pale anajulikana kama
Jembe.
Jembe, wamtambua?
Tuna KIDIS the Jembe.
Wamjua?
KIDIS the Jembe.
Wamjua vizuri?
Namjua vizuri. KIDIS the Jembe.
Nyimbo yake gani unaitambua? Nyimbo ya KIDIS moja basi.
Tujirushe rushe.
Tujirushe baby, twende out leo.
Kwani oh, nyonga.
Nyonda.
Nyonda kwani
Ewe nyonda, mbona umenikumbuka?
kumbuka.
Anajua nyonda.
Au sio?
Unyama sana.
Jamani, hii ni ODM 20 at 20, alafu Raila at 80. KIDIS the Jembe, msanii wetu wa Mombasa, tunampenda sana.
Mimi pia at 20 musical.
Nyonda, unanikumbuka.
Mbona? Poa pamoja. Oe fresh. Huyu tunaongea naye hapa ni mume mkewe yuko pale nyuma kwenye kamera.
Safi sana mwanangu, mimi nakubali sana, till next time guys. Shukrani sana.
I don't know.
Pamoja kaka. Sana.
Oe.